Yes, mwana Sawasawa Digital, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hasa katika Afrika ya Kati kutokana na matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. Sasa wimbi la mauaji ya kikatili limeweza kutikisa tena Afrika ya Kati mara baada ya waasi ambao pia wanahusishwa na kundi la kigaidi la ISIS kuweza kuvamia kanisa Katoliki katika mji wa Komanda, mkoa wa Ituri, mashariki mwa Kongo. Katika tukio hilo pia la kusikitisha liliweza kutokea wakati wa ibada ya Jumapili, waumini wasiopungua 34 waliweza kuuawa kwa risasi na kuweza kuchomwa moto, huku wengine kadhaa wakiweza kujeruhiwa vibaya au kuweza kutoweka kabisa. So kwa mujibu wa mashuhuda wa vyombo vya usalama na waasi pia wameweza kudaiwa kuwa ni kutoka katika kundi la Allied Democratic Forces ADF ambalo pia wao kwamba walivamia katika kanisa hilo kwa silaha nzito wakiweza kufyatua risasi kiholela na kuweza kuwachoma baadhi ya waumini waliokuwa wamekimbilia kwenye nyumba jirani na kuweza kutafuta hifadhi. Baada ya tukio hilo, nyumba na mali kadhaa ziliweza kuteketezwa kwa moto. Sasa ripoti zinaeleza kuwa kwamba waasi hao pia waliweza kuteka watu kadhaa na kuweza kuwapeleka msituni, hali ambayo pia imeweza kuongeza hofu kuhusu hatima ya manusura. Lakini pia katika juhudi za kuweza kuzikabili athari za shambulio hilo, kaburi la pamoja limeanza kuweza kuchimbwa katika eneo la kanisa ili kuweza kuzika miili ya waathirika ambao pia waliweza kupatikana hadi sasa. Lakini pia tukio hili pia limeweza kuongeza idadi ya mashambulizi dhidi ya jamii za Kikristo katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini, maeneo ambayo kwa miaka mingi sana yamekuwa yakikumbwa na mizozo ya kivita, ujambazi na mashambulizi ya mara kwa mara kutokana na makundi yenye silaha. Takriban watu milioni 7.8 pia wameweza kukimbia makazi yao na kuweza kutoweka kutokana na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea, huku vikundi ya zaidi ya 120 vya waasi vikihusishwa na ukosefu wa amani katika maeneo hayo huko nchini Kongo. Sasa licha ya kuwepo kwa majeshi ya serikali na vikosi vya kulinda amani, waasi hao pia waliweza kufanikiwa kuweza kutekeleza shambulio hilo na kuweza kutoweka kabla ya vikosi hivyo vya msaada kuweza kufika. Serikali ya Kongo na jumuiya ya kimataifa zimelaani vikali tukio hilo, huku mashirika ya haki za binadamu zikitoa wito na kuweza kuchukuliwa kwa hatua za haraka ili kuweza kukomesha mauaji ya ukatili ambayo pia yamekuwa yakiendelea kuibuka mashariki mwa Kongo. Unajua, ukizungumzia moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikipata shida sana kwa hapa Afrika kwa sasa hivi bana ni Kongo. Ni moja kati ya nchi ambazo machafuko yamekuwa hayapoi. Mara utasikia leo Kivu, mara utasikia Goma, mara sijui utasikia wapi, utasikia wapi. So ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikikumbwa na masuala mazima ya machafuko, masuala mazima ya kivita, na vita hivi vyote vimekuwa vikisababishwa bana na baadhi tu ya vikundi ambavyo vimekuwa vikipatikana huko. Kama unaona hata kuna M23 pia na yenyewe waliweza kuleta sakata lao kinoma noma, watu wakaweza kufa wengi sana, lakini pia walikuwa kuna usuluhisho hapa katikati na vitu vikawa vinaenda viral kinoma noma. Sasa takriban tukio hilo limeweza kutokea, watu 32 wameweza kufariki ambao pia walikuwa hawana hatia, wako zao tu kanisani wanaendelea kuabudu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, na matukio hayo kuweza kutokea na vivyo hivyo kuweza kutokea. Sasa inakuwaje kwa nchi yako ambayo wewe umekaa na amani kabisa? Endelea kuombea nchi yako, lakini pia endelea kuombea Kongo, ingalia kuwa ni Waafrika wenzetu. Utakuwa umefanya poa zaidi kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na X. Ukilike hapo, ukicomment, ukisubscribe YouTube, utakuwa umefanya poa zaidi.